Waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki Profesa ametangaza vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu eneo la kati mwa nchi, akisema janga hilo ni tishio kwa vizazi vijavyo. Akizungumza huko Miharati, eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, Kindiki alisema serikali itapambana na pombe haramu sawia na vita dhidi ya wizi na mifugo. Watu wanne walifariki katika kaunti za Baringo na Turkana katika mashambulizi ya punde zaidi ya wizi kuhusiana na wizi wa mifugo. Serikali pia inapania kuhifadhi ziwa Olbolosat linaloathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Na Regional Security Committee. Tuko na Bwana Charles Wandemi, DCC Aberdares, one of ndiye mwenyeji, Bwana Edwin Chavari, DCC wa wote kwa kaunti mzima, wale wa msimame mahali mko tafadhali, njoo ujulishe pia MCA wataju. Okay, salute.
Hapa Central tuko na hatari kubwa ya kupoteza watoto wetu. Hatuna uhakika ya kwamba Central ya kesho, Nyandarua ya kesho, tuna watu ambao watakuwa machiefs, watakuwa ma ACCs, watakuwa mawaziri, watakuwa marais. Hatuna uhakika kwa sababu watoto wetu wengi wameingia katika mtego wa uraibu wa pombe hatari. Kama vile tumetangaza vita dhidi ya wezi wa ng'ombe kule Rift Valley, tumetangaza vita dhidi ya wale magaidi wanaohangaisha sisi katika sehemu za mipaka karibu na Somalia huko. Hapa Central tumetangaza vita dhidi ya wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambayo iko na sumu.